Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena. Makatibu, naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Asante. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo wapi? Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Maana Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemuona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za Bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka Bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais. Hapo tutaona kama hoja hiyo itaungwa mkono. Ikishaungwa mkono, basi katibu wa Bunge atapewa fursa ya kutoa maelezo ya utaratibu wa kuthibitisha uteuzi huo, na baadaye nitaeleza kitakachofuata.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sedap Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sedap mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.